Ya ujambazi hayafanywi kwa hali ya kawaida, wanatumia silaha za moto, na haya matukio yamekuwa mfululizo siku tatu. Tukio hili linatuweka pabaya kwa kuwa maisha hawa wote tunaowaona hapa wanategemea maji, na vyombo hivi vya uvuvi vinaandaliwa kwa gharama kubwa. Haya matukio wamekuja viongozi kutoka wilayani, mkoani, tukiibiwa wanakuja wanaongea na sisi, wanaondoka. Tatizo linabaki pale pale.
Ni msafirishaji wa kwenda Zambia, tunabeba mizigo ya Wakongomani kwenye maboti kwenda Zambia. Sasa sisi lenyewe limetuletea hofu mpaka saizi tumesimama, tunabeba mizigo ya thamani ya milioni. Sasa sisi ulinzi huko hatuna, tungeomba jeshi. Kumbe hata jeshi linapokuwepo hapa kunaweza kuwa mafaiba, kwa maana Kipili na Kasanga ni mbali. Kama faiba ziko hapa, ile muda tunaenda hata jeshi na tuskoti na tufikisha mahali fulani, sisi tunaondoka.
Pata hapa. Nataka niambie jambo hili.
Moja.
Nasikitika sana kuhusu wavuvi hawa. Kila siku wanavamiwa vamiwa majini humo. Hawa majambazi wanatutegea usiku kuwavamia hawa wavuvi. Serikali itafanya madhubuti gani ya kuweza usiku wa majambazi wa kuwavamia wakamatwe?
Serikali ina mkono mrefu na ina nguvu kubwa. Haiwezekani wananchi wachache wahangaike kwa jasho kutafuta shilingi 200, 300, wachangishane au wakope, wanunue vifaa vyao kwa ajili ya kufanyia uvuvi, wachache waje bila jasho lolote wachukue tu bure bure. Inawezekana? Haiwezekani. Tutawashughulikia, na naomba niwaambie tutawashughulikia kweli kweli. Na mkiwa tunawakanyaga nyinyi wengine mkae kimya. Iko cha kwanza. Lakini cha pili, nitamshughulikia yoyote ambaye anahusika kwenye cheni ya kuwahifadhi vibaka hao, kwa ambapo hakuna issues kule. Weka hapa. Na nataka maafisa wako uwaambie kabisa wajishikilie kwenye vitu vyao, wakae kwa kutulia. Wakae kwa kutulia na wafanye kazi kwa maadili. Muda wa watu kufanya kazi kwa maadili kwenye huu mkoa umefika. Huu ni mkoa kama mikoa mingine Tanzania. Haiwezekani wananchi wanakaza kulalamika kila wakati, hawatendei haki, hawatendei haki. Gesti bubu hapa lundo zimejaa. Za nini? Mheshimiwa DC, sitaki kuziona hizo gesti. Wafanyabiashara tuwaone kama wako rasmi, wana vitabu vya wageni ambavyo vinajazwa, wanalipa kodi zetu ili tuweze kutrack tunapotaka kumtafuta mtu. Ni marufuku gesti bubu hapa kwenye nchi kijiji.
Hii gari iko wapi? Imeibiwa nini? Mateso, wewe ulivyoondoka uliacha gari hapa nje?
Umechanganyikiwa lini? Gari ninalo. Nimempeleka sister shule.
Afu mbona unakuwa mkaidi ndugu yangu? Mimi mwenyewe hilo gari siliendeshi na nilishakuonya. Hilo halina bima.
Relax. Acha stress za kujitakia. Anyway, narudi hapo.
Naomba hiyo funguo. Maana umezidi.
Ibra, acha kupanic eti kisa bima. Nimeikatia kwa simu na nimekutumia cover note kwenye WhatsApp.
Bima kwenye simu umenunuaje wakati najuaga wewe huna hela?
Hebu angalia.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Da, nimekuamini. Bima inasoma. Ah, iko vizuri sana. Kumbe umetumia malipo ya awamu ndio maana unakuwa na jeuri ya kutoa majibu ya shombo. Dogo bwege wewe.
Nafungua scoop inatoka tena na usiniulize kuhusu mafuta.
Hayo mafuta mdakaji tu. Au na yenyewe utalipia kwa awamu.
Bima Pub, urahisi wa maisha.